Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ya muallima Ibrahim 'allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna. Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhik wa 'azimi sultanik. Falamma dakhalu ala Yusufa, huko nyuma tumetoka kwamba walipokwenda pale wakakiri makosa yao, na Yusuf alayhi salamu akawasamehe yaliyopita, na wakamuomba vile vile kwamba wasamehewe na wao wamekosea. Akaambia mimi nitamuomba Allah awasamehe makosa yao, kwani makosa yenu, kwani yeye ndio mwenye kusamehe, mwenye huruma kubwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza mtume na sisi habari ambayo yeye mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwepo wala sisi hatukuwepo, lakini Qur'ani ni haq, la ya'tarihi al-batil wala ya'tarihi al-kadhib, haingiliwi na batili wala haina urongo. Na utaona kwenye aya hii Allah amesema mwisho wa kumalizia sema dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik, haya tunaokueleza ni katika habari zilizojificha, sisi tukufunulia habari hizi, yani twakueleza kwa wazi wazi na ni haki. Falamma dakhalu ala Yusufa, walipoingia, kwa sababu Nabii Yusuf alisema wale watu wangu wote, baba mama na kizazi, kileteni Misri. Wakati huo wanatoka katika ardhi ya Haran, inaitwa Haran manake ni Palestina au Sham. Na Haran ni ardhi ambayo aliishi Nabii Ibrahim baada ya kutoka Babylon, Iraki. Yaani hivi vitu ndugu zangu katika imani, usifikiria ni hadithi tu zinasemwa. Hii Qur'ani inaonyesha tarehe na geography ya sehemu. Unaposema Babil ni wapi? Ni Iraki, palikuwa zamani panaitwa Babylon. Na ukisema Haran ndio Shamu, ndio Falastini. Ukisoma Sodoma ni kati ya Falastini na Jordan, ambao kuna Dead Sea, Bahari al-Mayyit, ambao waliangamizwa watu wa Lut. Kwa hiyo muelewe hivi, mkikaa mtasawari kwamba sisi tuko wapi na twenda wapi. Kama ilivyokuwa akisema Sheikh Ali bin Seneda, Sheikh Gunda asema leo ninawatoa hapa mlipo nawapeleka Palestina. Kwa hiyo kwenye Qur'ani mtasawari hivi, msifikiri ni maneno tu yamepita ndio basi yasemwa kama paukwa pakawa hapo zama za kale na ule. Hapana, ni habari ni za hakika. Kwa hiyo tukizungumza hata hiyo Misri iliyotajwa hii ndio Misri leo ambayo ni inaitwa Egyptian, Egypt. Imeitwa Egypt kwa sababu ya Wakiptu wenyewe ndio watu wa asili, lakini zamani ilikuwa ikiitwa Misri na wasema wa Egyptian, mmenielewa? Na ambao mji mkuu unaitwa Cairo. Kwa hiyo nyote nyinyi sasa hivi mnahama kwenye mawazo yenu mwenda hapo Cairo, Misri. Falamma dakhalu ala Yusufa, walipoingia sasa kwa Yusuf ambaye sasa ndio kiongozi. Kuna bwana mmoja alisema sasa alikuwa waziri mkuu, Allah asema sasa ni kiongozi wa nchi anaitwa Al-Aziz, na ndio akaitwa ya ayuha Al-Aziz. Falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi abawaihi, yani aliwatokea baba wazazi wake wawili akawakumbatia. Mmenielewa? Muawa ni mtu anakuja halafu wewe kwa raha na kwa kuwa umemkosa muda mrefu kabla hajafika ukamkumbatia. Awa ilaihi, yeye ndo alokumbatia baba na mama. Sijui mmenielewa. Waqala, kisha akasema udkhulu Misra, ingieni mji huu wa Misri insha Allah, Allah akipenda, aminini, hali ya kuwa mko amani, hamna njaa, hamna vita, mambo yote mazuri, kuna vyakula vya kutosha.
Warafa abawaihi ala al-arsh, akawainua wazazi wake kwenye kiti cha enzi. Sijui mwanielewa maana kiti cha enzi. Sisi tunaposema fulani ni enzi yake wakati huu, yani ndio wakati wake wa kuwa hali yake ni nzuri. Mmenielewa? Sasa kiti cha enzi sio kiti kama hiki ambacho mimi naenea, ni jikiti sofa hivi. Umeshasikia? Sasa yeye amefanya hivyo, ni mfalme, hawa ndio baba na mama. Kwa hiyo akawaweka juu waonekane. Na mtu aliyekuwa wa maana hutunza chake na kukitukuza cha kwake, ndivyo sivyo? Aliyetukuzwa hata kama ni mdogo wako yabidi umtukuze. Alafu katika ada za siku zile, ada hii sasa hivi ni mamnuu man'an batan, imezuiliwa kabisa. Ingawa watu wa mpira wanaifanya, watu wa dojo wanafanya. Nikisema dojo wenyewe wanajua hapa wanaocheza hiyo michezo, au sivyo? Yule senpai sensei ukimwendea unamfanya halafu wamuinamia, ile ni shirki. Lakini kwa wakati wao ilikuwa ni halali, na pia ni halali, ilikuwa halali kwa Nabii Adam na ikawa halali kwa Nabii Yusuf. Hakuna uhalali tena baada ya hapo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu imra'atan an tasjuda li zawjiha wa dhalika li'idhami haqqiha la. Lau kama ingekuwa kuna amri ya mtu leo duniani amsujudie mtu mwingine, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kwa sababu haki kubwa alizonazo mume kwa mke. Kwa hiyo habari, afadhali anavyofanya swala kwenye mpira, akishafunga goli hamsujudii refa, anasujudi kumshukuru Allah mpaka watu wakaiga. Ile ni sahihi, inaitwa sijidati shukri. Umenielewa vizuri? Lakini kuwa amekuja mtu huenda kumuinamia haifai, ni shirki na ni haramu. Lakini imeswihi wakati wa Adam na imekubalika wakati wa Yusuf, kwa sababu ilikuwa ni ndoto, na ilipotimia ndoto, yeye alivyoona kwamba kizazi chake kimekuja na amepata mambo mazuri, wakaingia Misri, wote wenyewe wakajiona tu ada ya zamani, hata kama wewe ni baba na yule ni rais, huenda kumuinamia. Na pia Salman al-Farisi alivyokuwa anatoka Persia, Persia ni Irani, ndio kuliotoka Washirazi, mwanielewa vizuri. Ada yao kwa mkubwa lazima wamuinamie. Na wako watu leo, mtu akikuamkia apiga magoti, au sivyo ashika mguu, ndo kushika moo, moo ni mguu, umenielewa vizuri eh? Kapige moo maji, yani kapige miguu maji ulale. Si tulikuwa tukisikia hivyo, umenielewa? Au kule Uganda siku za nyuma kwa Kabaka Yeka Mutesa, wote wote wanalala chini. Ile yote ni shirki, ndani ya Uislamu haiko hivyo. Lakini hapa Allah anathibitisha hii habari kwamba kweli walimpa heshima, na sujada hapa ni heshima ya kuinama, sio sujuda yani ya kwenda chini, tahiyatun wanhinain, kuinama tu na kumpa heshima. Sasa Allah anasema kuelezea hii habari, waqala dkhulu misra, ingieni mji wa Misri insha Allah. Anaambia familia yake, baba yake, mamake, kwa mapenzi ya Allah, kwa matashi ya Allah, aminin, hali ya kuwa nyinyi mna amani. Si nyinyi akija mkubwa, watu wenye uwezo wasema yes, mkuu wa mkoa umekuja, basi jihisi umerelax na una amani katika mji huu, si tupo. Umenielewa? Kwa hiyo yeye akawaambia uongozi uko chini yangu na mimi nimepewa mamlaka na hali ni nzuri, kwa hiyo ingieni katika mji huu hali ya kuwa mna amani. Warafa abawaihi ala al-arsh, akawainua kwenye kiti cha enzi au cha ufalme. Wa kharru lahu sujadan, wakapomoka hali ya kumsujudia, yani kumpa heshima wote. Waqala, kisha akasema ya abati, e baba yangu.
Hadha ta'wilu ru'yaya, hii ndiyo tafsiri ya ile ndoto yangu. Inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin wa ru'ya al-anbiya haq, ndoto za mitume ni kweli, haoti uongo. Akawaambia kwamba ya abat, baba yangu, hadha, haya yaliyotokea, taawilu ru'yaya, ndiyo tafsiri ya ndoto yangu ile, kwamba mimi, alikuwa mwambia baba yake ni mdogo wakati huo, mimi nikikaa naota kwamba nyota 11, jua na mwezi vyote vinanisujudia mimi. Inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin, ay wakadhalika raaitu shamsa walqamara, vyote hivyo vinasujudia. Fa ahada ashara kaukaba humul ikhwa ahada ashara, kwa sababu mzee Yakubu alizaa watoto 12, wawili aliwazaa kwa mama mwingine, katika riwaya zinavyosema za Israiliyat, 10 amewazaa baba mmoja mama mmoja. Ndio maana vipi baba yetu anawapenda wawili na si tuko 10? Mapenzi yakamfanyia hasadi, uzuri umemtia jela. Lakini Yusuf alayhi salam atamshukuru Allah kwa ndoto iliyotokea na yaliyotokea, na ndio haya Allah anayaeleza. Min qablu, kabla hajatokea haya. Ni mnaosema lugha ikiwa qablu ni mabni ala dhammi, nuya alhadhfu aljumla, kuna jumla zilizoondolewa ndio ikawa ni mabni ala dhamm. Min qablu, kabla yote haya hajatokea, niliwahi kuota ndoto, sasa leo nimeisadikisha. Qad jaalaha rabbi haqqan, Allah ameijalia ndoto hii imethibiti leo. Waqad ahsana bi, na Allah amenifanyia vizuri, vyote vilivyotokea sasa niko pazuri. Nini? Idh akhrajani minas sijni, pale aliponitoa jela. Wajaakum minal badwi, na amewaleta nyinyi kutoka mashamba. Wakati huo ni shamba lile, yani kama wakaa kijijini. Misri ndio town capital. Kwa hiyo leo mmefika hapa, namshukuru Allah kwa hilo. Min baadi an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya kuleta nongwa na fitna shaitani kati ya mimi na ndugu zangu. Yani sura ambayo takiwa usome sasa hivi, mambo yote yanawezekana. Nothing impossible under the sun. Ikiwa familia tukufu ya mitume watu waliweza kufanyiana hasadi, basi hata familia zetu mimbabi aula. Lakini hasadi haipendezi na haifai. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia wake, ili muwe na udugu mzuri, msifanyiane hasadi. Wala tahasadu, msifanyiane nini? Hasadi. Kwa hiyo shaitani ametia nongwa, ametia uovu kwetu sisi tukachukizana na ndugu zangu. Inna rabbi, haya yote yaliyotokea kwa sababu Mola wangu mimi latifun lima yasha, yuko makini sana kwa anayoyataka. Watu wengi watafsiri wasema latifu ni mpole, umenielewa? Lakini latafa ni mtu aliye makini. Mtu kutengeneza kiwanda kikatengeneza sindano ndogo sana, halafu ina tundu ndogo, ina maana huyu mtu ana ilmu ya juu sana, ndivyo sivyo? Na Allah ameumba mdudu mdogo mbu, lakini ana macho, ana papasi, ana vitu vinginevyo, na ni kiumbe. Watu wametajirika kwa sababu ya mbu, kwa sababu kuna mbu anayeleta maradhi. Nafikiri mashule mmesoma, kuna Culex, kuna Aedes, kuna Anopheles. Anopheles anayetia malaria ni Anopheles wa kike, sio wa kiume. Mmenielewa?
Lakini sababu hiyo imewafanya watu wawe na viwanda na mashirika, ndivyo sivyo? Ni katika neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yule anayefanya hivi, anayeumba bakteria, bali sasa hivi wanasema anaumba virus. Si kuna fixing bacteria zinaonekana na telescope, lakini virus zinaonekana kwa njia nyingine. Huyu ndio mwenye sifa ya latafa, yani yuko makini katika kuumba, amebobea na ametopea. Latifun lima yasha, yuko makini sana na amebobea kwa analolitaka. Yote, kila mambo yanaenda kwa sababu. Nabii Yusufu kupata mamlaka haya, lakini amepita kwenye mitihani, na watu wengi wanaopata vyeo usifikiri imekuja ghafla, wamechunguzwa na walijaribu katika mambo wakaonekana ndio. Innahu, hakika yeye Allah, huwa al-alimul hakim, ni mjuzi na mwenye hikma. Mimi ninachotaka kusema chengine, ilmu na hikma ni vitu vina tofauti kiasi fulani, lakini ukifikia una hikma kama hili neno la Allah, basi na ilmu unayo. Na kuonyesha tofauti zote, haya ni sifa na majina. Amejisifu Allah ni alim, halafu amejisifu na nini? Na hakim. Na unaweza kuwa una ilmu lakini umenyimwa hikma fulani, ndivyo sivyo? Na ukaenda kwenye kijiji ukatatizwa na mambo, ukaambia ili mambo yako yawe, hebu onana na yule mzee, kwa sababu yule mzee ana experience, au sivyo? Watu wengine hawalikubali, lakini Waingereza wakasema wakati mwingine experience is better than education. Kwa hiyo alimun hakim ni mjuzi na alafu mwenye hikma kubwa. Hiyo ni katika sifa na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Rabbi, Rabbi ay ya Rabbi. Mmenielewa? Rabbi maana yake ni ya Rabbi. Ndani ya Qur'ani mara nyingi hakuji harfu nida. Umeshasikia? Harfu nida inaondoshwa na yaul mukhataba yaul almutakallimi inaondoshwa. Kwa hiyo ya Rabbi, ya harfu Rabbi munada hudhifa minhu ya nida. Rabbi, Mola wangu, qad ataitani min almulki. Yule aliyesema jana, je, ni waziri au amekuwa ni mfalme? Allah asema hapa, athibitisha, qad ataitani min almulki, umenipa mimi ufalme. Wa allamtani min ta'wili alahadith, na ukanifundisha namna gani ya kutafsiri ndoto. Fatira samawati wal ardh, ewe muumba mbingu na ardhi. Anta walii fi dunia, wewe ni mpenzi wangu mwenye kusimamia mambo yangu katika dunia. Wal akhira, na akhira. Tawaffani musliman, nifishe mimi hali ya kuwa ni Muislamu. Wa alhiqni bisalihin, na unikutanishe na watu wema. Hii ni dalili kwamba mitume yote dini yao ni hii moja. Unajua Nabii Yusuf alikuwepo zamani kabla ya Nabii Musa, kabla ya Nabii Daud, kabla ya Nabii Suleiman, kabla ya kina Dhulkifli, kabla ya kina Alyasa. Umenielewa? Lakini bado anataja neno Uislamu. Nabii Ibrahim ndiye aliyemzaa Ishaqa, Ishaqa akamzaa Yaqub, Yaqub akamzaa Yusuf, naye pia ametaja neno Uislamu. Huwa sammakum muslimin, yeye ndo aliwaita nyinyi kuwa ni Waislamu. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Kwa hiyo msibabaishwe kwamba Uislamu umekuja juzi. Hapana, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut.
Tulipeleka kila kwenye pote umma, tukawapelekea mitume. Nini dini yao ni moja tu, anebudullah, muabudu Allah na mjiepushe na ushirikina, mjiepushe na mataghuti, mjiepushe na uchawi. Wa alhiqni bisalihin, na unikutanishe na watu wema. Hii ni dua anaomba nabii. Je, sisi ni zaidi? Dhalika, hayo e Muhammad. Hapa nazungumza na watu wenye kusoma lugha sasa. Dhalika, hilo we, dhalikum, hilo nyi wengi, dhalikuma, hilo nyi wawili, dhalikunna, hilo nyi wengi wanawake, na tilka, hilo we. Sasa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhalika, hilo we Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min amba'il ghaibi, ni katika habari zilizojificha. Ukiangalia surati Yusuf tokea mwanzo inaeleza historia na tukio lilotukia, si tuzingatie. Kwa hiyo anaambiwa Mtume, we hukuwepo, na tunaambiwa sisi alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Mazingatio ni kwamba hili ni kwa kila mmoja, wakati huo na wakati wa Mtume na sisi. Dhalika, hilo ewe Muhammad, min amba'il ghaibi, ni katika habari zilizojificha. Nuhihi ilaik, twakufunulia au twakujuza. Na sisi leo tunajua habari hizo insha Allah. Wama kunta ladaihim, hukuwepo mbele yao siku hizo akitiwa nani? Nabii Yusufu kwenye kisima. Hukuwepo siku hiyo Nabii Yusufu akitiwa jela. Hukuwepo siku hiyo Nabii Yusufu akituma kanzu kwa baba yake. Hukuwepo siku hiyo Nabii Yusufu alivyochukua familia yake wakaingia Misri. Min amba'il ghaibi, katika habari zilizojificha. Nuhihi ilaik, twakujuza wewe na kufunulia. Wama kunta ladaihim, wala wewe hukuwepo mbele yao. Idh ajma'u amrahum, wakati walipoweka kibwena cha kummaliza Nabii Yusuf. Kibwena ni mpatano wa jambo kwamba yule leo tumwangamize, lakini mara nyingi kinafanywa usiku, hakifanywi mchana. Na ndio maana Abu Jahali alipoambiwa, bwana, hii habari ya kuwafungia Banu Hashimi ife leo, akasema amrun qudhiya billaili, ni jambo lilokaliwa usiku, sio sasa hivi. Idh ajma'u amrahum, walipopatana jambo lao, wahum yamkurun, huku wakifanya vitimbi. Wamakaru wa makara Allah wallahu khairu almakirin, wamefanya vitimbi na Allah amewalipa, na yeye ni mbora wa kulipa vitimbi. Wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, anaambiwa Mtume hawakuwa wengi katika watu, hata ukifanya pupa waongoke hawawezi kuwa waumini wengi, ni hivyo. Wama tasaluhum alayhi min ajrin, wakati wewe ukiwafanyia dawa huwaombi malipo. In huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa hiyo Qur'ani isipokuwa ni ukumbusho kwa wanadamu na walimwengu. Hapa nafikiri ndio nukta, ndivyo sivyo? Kwa hiyo sisi tumezimaliza aya zetu. Any suggestion, discussion, question?
Quran